Ni kizazi kipya, waandishi wa kizazi kipya, labda pale mtu ambaye kunradhi ana uzoefu ni Pauline Kea, tumesoma vitabu vyake, na Profesa Clara Momanyi na Raya Timammy nadhani.
Naam.
Lakini hao wengine ni kama kizazi kipya ambacho huenda kikachukua nafasi ya kizazi kile cha zamani.
Kweli, lakini sio kwamba kizazi kipya kinaweza kuchukua. Ukitaka kuchukua chochote unaweza ukachukua, almradi una bidii
Ehe. Ehe.
na maombi. Wakati mwingine unaweza kuwa na bidii lakini hukujaliwa.
Ala.
Unaweza kuwa na bidii lakini majaliwa yako hayajafikia. Kwa hiyo niseme ni fursa sisi tumepewa, kwa sababu tukikusanya hadithi, unajua unakusanya kulingana na rafiki zako, watu ambao mnaandika pamoja, watu ambao mnataniana pamoja, watu ambao mnaendana.
Ehe. Aha.
Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kukusanya na wewe ni mchanga katika uandishi, ukamuitisha profesa fulani hadithi akakosa kukupa kwa sababu anakushangaa, huyu nikimpa hadithi yangu anapeleka wapi?
Mhm. Kweli. Mhm. Anapeleka wapi?
Anajua nini? Atapeleka huko wachapishe, nikose hela. Na siwezi nikawalaumu pia hao maprofesa, kwa sababu kila hii ni biashara, na unaangalia biashara.
Mhm.
Mimi nikinunua nyanya nikiweka marikiti, kuna mama wengi ambao wanaweka nyanya zao pale nje, na kila mmoja wao ana mnunuzi wake, na nyanya zile ziko vile vile.
Mhm. Kweli.
Kwa hiyo unatumia mbinu ili uonekane, nyanya zake zionekane nini, zinavutia.
Mhm.
Kuna yule atapangusa kwa vitambaa, kuna yule ataengeka mwavuli yasinyooke, yasikae vibaya vibaya, kuna yule atalinda, atafunikia,
Ehe, kuliko vingine. Mhm. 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 Kuna yule wa kutangaza tu kwa mdomo kwamba nyanya
na kuna na kwa hiyo waandishi huwa hivyo. Ninaweza nikakupa hadithi lakini nauliza huyu kaka atapeleka hadithi wapi? Kwa hiyo ndio maana unaona wengine wanauliza unapania kupeleka wapi?
Mhm.
Kwa hiyo siwezi nikawalaumu, lakini sisi tuliitisha wachanga wengi sana na pia waliobobea.
Ehe.
Nafikiri na hao waliobobea akina Pauline na Profesa Clara na Rachel Maina na Raya Timammy, hatujakusanya hadithi mwaka jana, tumekusanya miaka mingi, na hawakulalama wala hawakuuliza unapeleka wapi.
Mhm. Aha.
Walitupa tu. Nafikiri kwa kiasi fulani walituamini. Na pia sisi wachanga tulikuwa na msukumo fulani, au niseme ndimi zetu za kubembeleza, hawakutuuliza mnapeleka wapi, mara zimekawia hadithi, kwani hamfanyi nini?
Mhm. Mhm.
Nafikiri walikuwa na subra, na najua ni kwa sababu wanajua vile hali ya soko ya uandishi, uchapishaji ilivyo.
Mhm. Mhm.
Naam.
Haya, kuhusiana hilo ni kuhusu waandishi. Nataka utuelezee upekee wa diwani hii ukilinganisha na diwani nyingine ambazo zimekwisha kutahiniwa, sababu najua kwamba umezisoma zile nyingine. Utuelezee upekee wa Mapambazuko ya Machweo, labda kando na kichwa, sababu kichwa kina upekee wake pia. Kwa hivyo kando na kichwa na picha kwenye jalada, upekee wa kitabu chetu.
Naam, asante. Katika upekee, hilo swali nafikiri lingewaendea waliochagua diwani hii.
Linganisha tu hadithi zako ambazo mlikusanya na hadithi labda kwenye Tumbo Lisiloshiba na Mayai Waziri wa Maradhi na zile Damu Nyeusi na diwani nyinginezo.
Tangu nimeanza kusoma zile ambazo zimetahiniwa tu, Mayai Waziri wa Maradhi,
Naam. Damu Nyeusi, Tumbo Lisiloshiba.
Damu Nyeusi na Tumbo. Hadithi zote ziko vizuri.
Mhm.
Ziko vizuri. Na nahisi labda wingi wa wanawake hapa, japokuwa hakuna majina, naweza kusema wanawake wamechangia pakubwa sana kwenye kurembesha mapambazuko yetu ya machweo.
Mhm.
Upekee tulionao ni kwamba wanawake waliochangia hapa ni wengi.
Mhm.
Upekee tena tulionao ni kwamba chipukizi, niwaite wanaoinukia, sipende kutumia hilo jina chipukizi,
Mhm. Mhm.
ni wengi. Kisha lugha yenyewe kuna, naweza kusema wengi, wasinikashifu, ni wabara.
Inaeleweka.
Kwa hiyo ni upekee, wengi ni wabara, wengi ni wanawake, wengi ni chipukizi. Kisha lugha yenyewe ni safi na ni rahisi. Ndio.
Aha, na labda swali jingine tu kuhusiana na
Na upekee mwingine zaidi, kunradhi, katika uhariri.
Aha.
Haijatokea kuwa kuna mwanamke na mwanamume kwenye uhariri. Ni mimi tu na ndugu yangu DW Lutomia.
Aha. Were Lutomia.
Naam.
Aha.
Naam. Kwa hiyo nafikiri kuna huo upekee pia.